Karibu katika chaneli ambayo utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Kuna swali ambalo nimekuwa nikilipata kuhusiana na kwamba mama baada ya kujifungua, hususan kwa wale ambao wanajifungua kwa njia ya operation, wanatakiwa kukaa muda gani ili waweze kubeba mimba yao nyingine? Yaani mara baada ya kujifungua kwa operation au tunasema kwamba kwa upasuaji, ukae muda gani ili uweze kupata mimba nyingine? Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, mojawapo ni Instagram, unaandika dr.Mwanyika, na pia unaweza kujiunga na group la WhatsApp kulingana na uwezo wako unavyoweza kulipa. Mama yeyote yule ambaye umejifungua kwa operation au umejifungua kwa njia ya upasuaji au tunaita cesarean section, unatakiwa ukae angalau miezi 18 au miezi 24, kwa maana kwamba unatakiwa ukae angalau mwaka 1.5 au miaka 2 ndipo ubebe mimba nyingine. Inawezekana ni bahati mbaya kwamba umejifungua mtoto na akafariki, sasa ukawa una hamaki au unapenda uwe na mtoto mwingine mapema. Si vizuri sana kuweza kubeba mimba mapema chini ya hicho kiwango, yani chini ya mwaka 1.5 au chini ya miaka 2, kwa sababu unapokuwa umefanyia operation tunasema kwamba unakuwa na mshono na ule mshono unahitaji muda ili uweze kupona, ili unapokuja kubeba mimba nyingine ule ukuaji wa mtoto usiweze kusababisha ule mshono ukaachia au tukasema kwamba ukaleta changamoto. Kuna watu huwa wanapata maumivu makali sana, lakini pia unaweza ukapasuka na ukasababisha kifo chako, lakini pia kifo cha mtoto kama utabeba mimba mapema zaidi. Lakini pia usizidishe kukaa zaidi ya miaka 5 au miaka 10 mara baada ya kufanyiwa operation. Kwa wale ambao wanakaa miaka 5 tokea amefanyiwa operation au zaidi ya miaka 5, nao wanakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupata changamoto. Kwa hiyo kiwango ambacho unaweza kukaa ni kuanzia mwaka 1.5 angalau, hicho ndio kima cha chini zaidi, au miaka 2, miaka 3, miaka 4. Ukianzia miaka 5 kwenda juu, nayo inaweza kuleta changamoto. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba mara baada ya kufanyia operation, umejifungua mtoto wako kwa operation, hata kama amefariki au kuna changamoto umepitia, inawezekana ulijifungua kabla ya wakati, kuna shida ulipata, labda ulikuwa na pressure, ulikuwa na kisukari au kuna changamoto zozote zile za kiafya, basi uweze kukaa angalau mwaka 1.5 au miaka 2 ndipo ubebe mimba nyingine. Wale ambao inatokea bahati mbaya umeshabeba mimba na ulifanyia operation, hamna namna, kwa sababu hairuhusiwi kuweza kutoa mimba yako au kuharibu mimba. Kwa hiyo utatakiwa uweze kuendelea chini ya uangalizi mkubwa sana wa daktari. Kwa hiyo kama ulijifungua kwa njia ya operation na ndani ya miezi 6 au miezi 8 ukapata mimba tena, unatakiwa kuhakikisha kwamba unaanza kliniki mapema, unakuwa chini ya uangalizi wa daktari ili aweze kufuatilia. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule.